Usikurupuke we, maneno yanazua upendo hata chuki we, akili za kuambiwa siku zote changanya na zako we, chemsha chemsha ubongo kabla kutenda we. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke, waweza soko kukuza kumbe ni uongo uzushi tu. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke, inaweza kawa kweli au sio kweli. Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Mtaa mzima anafahamika. Ukisikia mzee Sanadi ndio yule.
Wewe unakosaga cha kuongea, lakini unamjua vizuri yule mzee kashae kuloga.
Wewe umjui.
Tulia Bakari, kwani una nini wewe?
Wewe unataka suruali? Mwache huyu. Huyu unataka suruali? Tulia. Njoo kama wewe. Wewe unaweza kupiga wewe. Unaweza? Njoo kama unaweza.
Hebu tulia kwanza.
Njoo kama unaweza wewe.
Au unataka kulogwa? Lini mimi nikuloga wewe? Kwa taarifa yako, nimekusikia yote uliongea kuhusu mimi. Na nina uwezo kumsikia mtu hata kama kiongea Morogoro na hapa. Nina uwezo kusikia kilomita 600. Au ninalingia uwepo wako? Unalingia uwepo wako? Au unataka kulogwa? Sasa huwa siongei kwa maneno, naongea kwa vitendo.
Tulia.
Ujinga mjomba. Tulia Bakari.
Niache mjomba. Tulia, umeambiwa tulia wewe.
Hebu ondoka, ondoka, tulia Bakari. Ondoka. Ondoka sasa hivi hapa.
Usipotulia kwani utafanywa nini? Eh?
Viatu. Wewe nani? Lete viatu.
Tumwache.
Umesikia maneno yake? Tulia. Umesikia maneno yake kuongea.
Ondoka sasa.
Mambo na maji bwana huyu.
Kwani wewe ukimwacha unaharibika nini? Eh? Ukimwacha unaharibika nini wewe? Mimi nani yako?
Kuna vitu ukiangalia unajua kabisa ili kosa sure, ila kwa sababu kafanya kiongozi fulani unaona kama
Kuna bora azingua hapo. Unaona?
Kuna bora anazingua.
Kuna boya mmoja tu azingua hapo msibani.
Nani anakuzingua?
Kuna boya eti namdai marehemu milioni 1.
Milioni 1?
Milioni 1.
Wewe.
Namwambia sio si kawata hapa. Azingua zingua wanangu huyu. Atuzingua sisi.
Kwa tuzingua mpaka sisi.
Atuzingua.
Fulana iko wapi?
Sasa fulana Haikuwa mpinga mpinga, simshika kumshika, ikampa mbao mmoja. Watu asili wakopezea. Wakachukua faranga.
Basi sio fresh. Kama ndo ameamua hivyo barida mwanangu.
Ukiwashe Hiyo show inaonyesha leo uiona?
Au sio?
Pale imetulia. Ukaita mtama wake. Mimi nimetulia papa beki moja ta. Pwimu watoto si Jackson.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Kawetulia naonyesha ni kazi. Wanangu tuende.
Jackson nani?
Sasa kwa nini tampa Jackson? Jackson.
Acha hebu twende. Nani kazingua? Sasa hizi nani kazingua?
Huyu hapa huyu.
Tulia.
Wewe anazingua zingua.
Tulia, tulia hapo. Mwache nini? Unasemaje nini? Unasemaje?
Asiingilie mtu.
Tulia, aingilie mtu, aingilie. Aingilie mtu. Sikia, milioni 1.
Sio fresh namna hivyo bwana.
Dogo. Nini? Sikiliza. Marehemu ndugu yenu kakopa milioni 1 kwa Kobelo. Rudisheni milioni 1 tusepe.
Wewe Wewe unasemaje?
Tumalize. Chake
milioni 1. Hakuna laki moja mdai huyu hapa.
100,000 milioni.
Milioni. Milioni.
Hebu tulia, tulia.
Wewe unasemaje? Chake milioni 1. Hakuna laki. Hakuna, hakuna.
Unasingua.
Hakuna.
Kwa hiyo unasingua. Tulia, hamna kuingilia mtu.
Kitale, Kitale basi basi.
Hebu tulia
Basi yaishe basi.
Nini?
Tusikilize mara moja.
Sikiliza, sikiliza, huyu marehemu anadaiwa, umeelewa? Marehemu anadaiwa, rudisheni milioni 1 tu.
Tusikilize sawa, sawa.
Tunaomba tusikilize Kitale, chonde, chonde baba tusikilize.
Basi basi. Basi.
Hivi Doris ananitaka nini mimi? Lakini mimi na yeye tulishaachana, lakini bado anaendelea kunipigia simu hali ya kuwa anafahamu fika mimi nimeshaoa mke mwingine.
Kitale, Kitale, tusikilize, tunaomba tusikilize.
Tunaongea tunamaliza. Kibu tulia, kibu tulia. Nini mnataka kusemaje?
Dakika moja tu mtusikilize, naomba.
Hela ipo.
Naomba ndio.
Barida, kibu njoo. Chana naye. Chana naye njoo.
Na mke wangu nilishamueleza ukweli wote kuhusu Doris. Kabla sijamuoa yeye, Doris ndio alikuwa mke wangu wa kwanza. Sasa mke wangu anapoendelea kuona Doris ananipigia simu, anakosa imani na mimi kabisa. Nikiendelea kumchekea Doris, atakuja kuvunja ndoa yangu.
Hebu tusikie, tuongee tuyamalize.
Tumekuelewa, tunakuomba chonde chonde.
Ah, hiyo milioni 1 tunapataje? Ndugu yenu kakopa milioni kwa mshikaji afu kajiua kafa.
Hapana, yeye handai kitu chochote. Yule mwenyewe alikuja pale, alipofika pale akasema alikuwa anaanza utani wake, oh, huyo marehemu huyo anatumia dozi ya ukimwi, ndio mwenzake kupata na hasira Bakari kuanza kumpiga, adaiwi chochote.
Ndio kweli tena
Kibuyu, sema ukweli wako, adaiwi milioni, adaiwi milioni.
Mpeni haki yake tuondoke.
Utakuja kupata matatizo mdogo wangu ya bure, eh? Yule pale pungwani wa Usimsikilize, utakuja kumpiga mtu stuli ya kichwa, atakuja kufa.
Maneno kuambiwa, maneno, maneno kuambiwa, maneno, maneno kuambiwa, maneno, maneno.
Kwanza tuko kwenye matatizo.
Achana naye.
Jamani. Basi mwanangu.
Hapa mimi masira wangu tunaianza timbui fresh tu tunalibwaga wewe semaji. Basi oa. Majita. Masira.
Hello?
Yaani wewe mwanaume mbaya wewe. Yaani imefikia hatua unamtuma shemeji yako Kitale aje kufanya vurugu msibani.
Nisikilize Doris. Nafikiri wewe unanifahamu mimi vizuri sana. Mimi sina ujinga wa kiasi hicho wa kumtuma Kitale aje afanye vurugu hapo msibani.
Hebu kwenda zako huko. Na unapomsikiliza mkeo wewe. Na mimi na imani mkeo ndo amekutuma wewe.
Doris, naomba unisikilize. Kama Kitale amekuja kufanya vurugu hapo msibani, hayo ni mapenzi yake yeye. Sasa kinachoangaliwa hapa, kama nyinyi familia mmeridhishwa na vurugu zake, sawa. Ila kama hamjaridhishwa na vurugu zake, vyombo vya sheria vipo, fateni sheria. Na isitoshe, huyo Kitale unayemzungumzia, mimi mwenyewe nimeshampiga marufuku kufika hapa nyumbani kwangu. Sasa isiwe kigezo cha wewe kunipigia mimi simu. Mke wangu anapoziona simu zako huwa anachukia sana. Ukizingatia Doris, mimi na wewe tumeshaachana.
Eti mimi na wewe tumeshaachana.
Please, naomba usinipigie simu tena.
Mume wangu bado atakuwa anaendelea na Doris. Kama ni kweli mume wangu ameachana na Doris, kwa nini Doris anaendelea kumpigia simu mume wangu? Na kwa nini mume wangu anang'ang'ania kwenda msibani?
Nakuaje sisi?
Safi, mambo.
Shwari, uko poa?
Eh.
Shika.
Vipi?
Ah, dogo amevuta stani.
We. Stani amefariki?
Stani amefariki rafiki yangu.
Lini?
Sister, una habari kati Stani kavuta leo asubuhi mwanangu?
Mimi sina habari hivyo.
Ndio hivyo sister, binadamu hapa si duniani tunapita njia tu. Hatuna faida yoyote, si unajua?
Da, ni kweli duniani tunapita watu jamani.
Ila si unajua sisi katika pita pita zetu pilika pilika kuchangia changia ili shughuli iende. Si unajua tena?
Lambi lambi.
Ndio zetu sister. Mungu akipanga lake kapanga basi. Si unajua?
Yaani
Mwenye dogo nikimwangalia wewe. Wewe acha. Basi fresh sister.
Aya, sawa, poleni na msiba.
Shapoa sister mbona? Ndio zetu.
Aya.
Poa sister.
Aya.
Sasa mpaka yeye afike, angalia mwili jinsi unavyotoa harufu, angalia jinsi watu wanao wote, kila mtu unamuona anaziba pua yake. Kweli jamani, mambo anayofanya yana maana kweli? Eh?
Hatuwezi kwenda tofauti na vile anavyotaka.
Ah, sasa kama vile anavyotaka mbona mpaka sasa hajafika? Sasa mimi ni kama baba natoa maamuzi yangu.
Akina kaka, chukueni majembe, kachimbeni kaburi muende mkazike. Mimi ni baba namba 2. Yaani mimi ndo nimetoa maamuzi yangu, sitaki kusikia nini wala nini. Tangia alivyosema anakuja, mbona mpaka sasa bado hajafika? Jamani, inukeni nenda mkachukue majembe muende mkachimbe kaburi saa hizi. Natoa maamuzi mimi kama shangazi mtu.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Mke wangu,
Nimekusikia yote uliokuwa ukiongea na Doris.
ni kweli Doris amenipigia simu, lakini alikuwa ananipa malalamiko kuhusu mdogo wako.
Mdogo wangu
Ndiyo,
Kitale.
ndiyo Kitale. Ameenda kufanya vurugu kwenye msiba wa watu.
Mume wangu, kwa nini unamchukia Kitale? Kitale hata kama hana akili hawezi kwenda kufanya vurugu kwenye msiba wa watu.
Sinaona jamaa zetu hao wanaenda msibani. Oya, basi nakuja. Ah, watu wameguswa na msiba. Mbele yake nyuma yetu. Katuacha mwenzetu tukamhifadhi. Sasa hata na Mungu ndo kataka.
Stani
Ndo yeye huyo.
we amekufa.
Ndo yeye. Ala. Sasa ulijua huyo roboti afe.
We mimi jana tu juzi tumekutana naye, kanipa hai na mimi nikampa hai.
Kafa huyo
Kwa hiyo anazikwa wapi?
makaburi.
Bakari, wewe sasa hivi ushakuwa mtu mzima na akili zako timamu kabisa. Fikiria jambo hili hapa ambalo limejitokeza hapa. Wewe unapendezewa nalo?
Naomba unisikilize. Makusanya. Siwezi kwenda tofauti na vile baba alivyoniamrisha. Hakuna mtu yoyote kati yenu ambaye anaweza kunibadilisha mimi mawazo. Maiti haitoki humu ndani.
Sivyo hivyo, sivyo hivyo Bakari.
Maiti haitoki humu ndani.
Hapana Bakari, Bakari, Bakari.
Acha masala basi. Msiba uko wapi?
Huyo bwana, sisi majirani tumeona kwamba maiti isafirishwe. Na ndugu jamaa na marafiki tumekaa tumeona kwamba tuchangishane buku kumi buku kumi, lipatikane gari fuso aende akahifadhiwe. Ndio kilichobaki. Majirani wote wamechangisha, umebaki wewe na wenzako watatu. Tupate 10,000 10,000 zenu tukamhifadhi ndugu yetu.
10,000 tu.
Tu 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 tu.
Yeah. Unajua mtu kisha kupata tatizo kubwa kama hili, lazima kidogo akili zako ziende ndivyo sivyo.
Ni kweli.
Na huyu bado ni mdogo, na ili jukumu ambalo liko hapa ni kubwa zaidi yake.
Lakini inabidi afikirie mara mbili juu ya hii hali.
Hem, twende.
Bakari.
Baba.
Naam.
Uko wapi baba?
Tupo njiani tunakuja.
Wahi kufika baba.
Nisikilize kwa makini. Hapo msibani hakuna mtu yeyote mwenye uchungu na Stani zaidi ya mimi, mama yako na wewe. Msizike mpaka tutakapofika.
Naona tahuruma kuichukua hii hela, msiba unaniuma huu. Ila basi sababu ya gari, acha tu. Jina lako
Kimbulu.
Kinene?
Kimbulu.
Kimbulu.
Eh.
Ili jina umepewa na wazazi wako au walimwengu?
Jina bwana nimegewa na wazazi wangu.
Kimbulu.
Kimbulu.
Mama, utamaliza mwaka huu wewe usife kweli na jina hili.
Blaza, samani sana, umesikia? Mimi na mikataba ya watu. Utaanza kufa wewe. Nimeshachukua tayari mimi advance ya watu hapo nife.
Sawa roboti.
Mjomba, mimi hapa kitu chochote kiendelee mpaka baba atakapo.
Hebu jaribu kuangalia hii hali na uchukue maamuzi kama mwanaume sahihi.
Ni kweli kabisa unachoongea mjomba.
Hali imekuwa mbaya Bakari.
Naomba mnisikilize kwa makini. Kati yenu nyinyi nyote hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kanibadilisha mimi mawazo. Hata huyu shangazi ambaye alikuwa anaongea hapa pia hawezi kuniumbisha mimi. Kitu ambacho ninachokizungumza kiwaingie akilini. Kati yenu hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kanifanya mimi nisikilize kauli yoyote kutoka kwake pasipo na mzee wangu. Ninachokiongea kuanzia sasa hivi, hakuna kitu chochote kinachoendelea hapa mpaka baba atakapofika.
Beka, Beka, Beka.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Basi ndio hivyo, mbele yake nyuma yetu, mwanetu, ndugu yetu katuacha peke yetu. Kwa hiyo buku kumi buku kumi tu tukamhifadhi. Udogo mjue.
Da, huyu ndio yule mwanetu wa pale kati.
Ndio huyo mwanetu kavuta. Ah. Nini tena?
Oh, wanangu.
Hapo.
Freshi.
Nini? Hebu sikia, hebu ngoja ukasharibu shughuli. Nini unataka nini?
Piga pasu, nini vipi?
Usipingane na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Beka.
Ndio nishasema.
Mwenyezi Mungu anapomhitaji mja wake, basi muda ule ule anatakiwa akastiriwe Beka.
Sasa nasemaje? Kama kuna mtu anahisi ana mamlaka na huu msiba, asogelee huu mlango. Asogee hapa nasema.
Beka.
Yaani sisi tuchukue picha tuchangishe, afu tuje tukuletee hela.
Wewe unaona hizo picha zimepatikana kirahisi rahisi.
Umekuwa Malkia Elizabeth. Hebu mwanangu fanya hivi.
Hayo mataka mzumi. Mimi nataka mzumi mimi, si ndio?
Kwani wewe unasemaje?
Wewe utanizumi vipi?
Unatafuta ugomvi ambao huwezi. Unatafuta ugomvi ambao huwezi.
Mnataka nini? Mnataka nini?
Oh, usitafute ugomvi ambao huwezi. Mwanangu, huyu kasharibu shughuli.
Nipe changu.
Da, mwanangu sikia kauli. Kwani unasema unatafuta kesi ambazo huziwezi.
Msemaje? Unataka nini?
Nini?
Unataka zuia, tati.
Nitakuzingua. Nini? Kama picha, chukua picha zako.
Kumbe huyu mtoto anachangisha pesa halafu apeleki msibani. Ngoja.
Sikia mwanangu, nitakutia panga la kichwa.
Mungu wangu. Katoa panga.
Usizingue. Usizingue.
Nini unasemaje? Unasemaje nini? Unatukata mule.
Halo.
Haraka sana. Ondoka hapo kijana. Haraka sana, fanya haraka. Hakuna kuulizana maswali tena.
Sawa, sawa. Sawa.
Alisema jamani.
Stani mwanangu.
Mabakari. Mabakari. Naomba utulivu jamani.
Unatukata.
Farida.
Unataka nini?
Hizo habari za kiborosa tupende unajua.
Acha Acha mazoea, nitakukata kichwa. Afu nitatembea nacho mfukoni kama pochi.
Usichukulie poa kabisa.
Umeweza kudhulumu kweli. Sawa. Safi. Nitaonyesheni kazi mimi.
Usichukulie poa.
Baridi.
Joto.
Umoja hii.
Jamani, ndugu zangu, nawaomba kwa muda huu tuwe kimya na tutulie. Sawa jamani? Sawa. Bakari, chumba alichokuwemo maiti ni kipi?
Na Hiki hapa.
Hiki hapa. Stani mwanangu, baba yako nimefika.
Ugomvi tatua, tumia hekima usikurupuke we. Maneno yanazua upendo hata chukiwe. Akili za kuambiwa siku zote changanya na zako we. Chemsha chemsha ubongo kabla kutenda we. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Waweza soko kukuza kumbe ni uongo uzushi tu. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Inaweza kawa kweli au sio kweli. Maneno kuambiwa, maneno, maneno